Unamfuata Yesu unasema mi Yesu, mimi nina laana ya kwetu.
About this.
Unamfuata kabisa unasema mimi nina laana ya kwetu.
You go to Jesus and say, I have a curse from
Yesu ana shida, yuko tayari kuvunja hiyo laana.
Jesus is no problem. We can break that curse.
Yaani unamfuata kabisa namna hiyo.
You go to Jesus like this.
Kabla hujamwambia nashughulikia hiyo laana, unamwambia nimeshakuja mimi ni wa kwako kuanzia leo.
Before you say, Jesus, I'm yours from today. I am yours.
Anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, sembuse baba yenu aliye mbinguni.
And he says, if you who are evil know how to give your children good gifts, is it not much more for your Father who is in heaven?
Cha kwanza, kabla hujavunja hii laana, kabla sijasema sio nataka hichi, mwambie Mungu mimi nishajitoa.
Before you break that curse, before you say, I need this, tell God, I am giving myself.
Nimeshajitoa mimi ni wa kwako.
I'm surrendering myself.
Sio kwamba nimeshawishiwa na mtu, sio mchungaji kanishawishi, si nani kanishawishi, mimi binafsi nimekubali kujitoa.
Not I'm showed by some people. Not a pastor persuaded me. Not someone persuaded me. I personally have decided to give my life up.
Ukishajitoa namna hiyo, Mungu anasema huyu jamaa yuko serious.
When you give yourself up, God said, this man is equal serious.
Anasema ana nini?
He says what?
Anasema ana ukimwi, ukimwi uondoke.
He says he's having HIV. HIV go out.
Anasema ana nini?
What does he have?
Ana laana ya babu zake.
A curse.
Hiyo laana, hakuna laana.
That curse.
Biblia inasema hakuna hukumu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
The Bible says, no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Unanisikia kitu unasema?
You see this?
Mungu anatafuta hiyo laana, anasema hapana, hakuna hukumu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
God said, nation for those, but for those who are in Christ Jesus.
As far as ameniamini. Kwa wengine inaweza kawepo, lakini kwa hao walio katika Kristo Yesu. Unaniambia mtumishi, familia yetu ni ya kiganga.
You say, minister, our family is not doctors, not the first.
Wewe hujaanza wewe. Ibrahim baba yake alikuwa ni Tera, mwabudu mashetani, lakini alipojitoa kwa Bwana ndio baba wa imani leo katika jina la Yesu aliye hai.
Abraham was the father, was the devil worshiper. Yes. Amen. Amen.
The first stage for deliverance, it is what we call complete salvation.
Kwa ajili ya ukombozi tunayoita wokovu kamili.
Unaambia mtumishi na laana.
Evangelist, I'm under curse.
Yesu alishapuliza filimbi.
Jesus blew the whistle.
Pi, akasema njooni kwangu.
He said, come to me.
Hakuna mtu anaweza kukingia kifua, lakini nimepuliza kifilimbi.
No one can defend you. Jesus blew the whistle, said, come to me, all ye who are troubled, overburdened, I will give you rest.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, mimi niko tayari kuwapumzisha. Unaniambia mtumishi, hii familia hakuna anayeolewa, hakuna anayejenga, hakuna anayepiga hatua.
About this, no one married in this family. No one do anything.
Filimbi imeshapulizwa, filimbi imeshapulizwa.
The whistle, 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 the whistle, whistle.
Njoni, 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 njoni.